Bana, unajua Tanasha Donna kipindi ambacho anaanzisha mahusiano na Diamond Platnumz kwenye mwaka wa 2018-19 pale, kiumri alikuwa bado ni mdogo sana. Kipindi kile alikuwa na miaka 23 na sasa hivi Tanasha Donna ana miaka 30 kama sikosei. Sasa bana, kuna story mbalimbali ambazo zinaendelea sasa hivi na kiukweli Tanasha Donna anaumizwa na jambo hili ambalo anashuhudia. Tanasha alipomjua Diamond Platnumz mara ya kwanza hakuhisi kabisa kwamba huyu mwanaume atakuja kuharibu maisha yake kabisa, kwa sababu Tanasha Donna alikuwa na matumaini makubwa sana kwa Diamond Platnumz. Alihisi kwamba huyu ndio mwanaume wake, watafunga ndoa na of course atazaa mtoto na baada ya hapo wataishi maisha ya furaha milele. Lakini kwa bahati mbaya sana Tanasha Donna baada ya kuzaa mtoto na msanii Diamond Platnumz alikaa miezi michache tu na baadaye Diamond Platnumz akamwacha Tanasha Donna. Tanasha Donna akarudi Kenya akaanza maisha ya usingle mother. Hivyo Tanasha Donna alianza maisha ya usingle mother akiwa na miaka 24 25 pale, na hadi sasa hivi Tanasha Donna yupo single mother, anaendelea kulea mtoto wake vizuri kabisa, lakini kuna changamoto ambazo Tanasha Donna anapitia na maumivu makali sana. Hakuna kitu ambacho inasemekana kwamba sasa hivi Tanasha Donna anaumia kama kuona kwamba mtoto wake apewi kipaumbele ukilinganisha na watoto wengine wa Diamond Platnumz. Watu wengi wanasema katika watoto wa Diamond Platnumz, watoto ambao wanatazamwa sana, lakini pia watoto ambao wanapewa kipaumbele sana ni watoto wa Zari the Boss Lady. Unajua msanii Diamond Platnumz amezaa na Hamisa, amezaa na Tanasha, amezaa na Zari the Boss Lady, lakini watu wengi wanasema katika watoto ambao wapo karibu sana na baba yao basi ni moja kwa moja ni watoto wa Zari the Boss Lady. Mfano mwaka huu 2025 msanii Diamond Platnumz ameonana na watoto wa Zari kama mara tatu mara nne. Kuna of course ilikuwa ni mwezi wa kwanza, mwezi wa pili pale msanii Diamond Platnumz alienda South Africa, lakini pia watoto hawa walikuja Tanzania mwezi wa kwanza mwaka huu na mwezi wa saba pale, mwezi wa nane watoto hawa tena wakawa hapa Tanzania, wamekaa sana zaidi ya mwezi mmoja. Hivyo msanii Diamond Platnumz anapata nafasi ya kuona watoto hawa zaidi ya mara tatu mara nne kwa mwaka. Ukilinganisha mtoto wa Tanasha Donna ameonana na Diamond Platnumz mwaka huu, sikumbuki kabisa kiukweli. Mara ya mwisho kumuona Naseeb Junior akiwa na Diamond Platnumz pengine inaweza ikawa ni mwaka jana, na kama mwaka huu basi itakuwa ni mara moja. Hivyo kwa hizi picha mbalimbali ambazo zimepostiwa hivi karibuni za msanii Diamond Platnumz akiwa na watoto wa Zari, watu wengi wanasema jambo hili Tanasha Donna lazima aumizwe au aumie baada tu ya kuona kwamba msanii Diamond Platnumz hampi mtoto wake kipaumbele ukilinganisha na watoto wengine, kwa mfano watoto hawa Zari the Boss Lady. Bana, hilo ndo jambo ambalo linaongelewa sana huko mtandaoni. Nikasema kwa nini nisikuletee hapa tujadiliane vizuri kabisa, na utaniambia unahisi kwa nini Diamond Platnumz yupo karibu haswa na watoto wa Zari kuliko na mtoto wa Tanasha Donna. Nikushukuru sana, uwe na siku njema.